Hello Mr. Right Season 6. Usione so.
Kama kuna ufahari kwa mwanaume ni kuona zaidi ya mwanamke mmoja anavutiwa na yeye. Imetokea pia kwenye Mr. Right Season 6. Huyu bwana amevutiwa ama wanawake wanne wamevutiwa na yeye, wanamuelewa, beki zao hazikabi. Ikabidi waitwe mbele tuone nani ambaye yeye ataweza kumchagua. And guess what? Neema akawa na bahati ya kuchaguliwa kuwa mpenzi na mwenza huyu bwana, na akachukuana bwana, ilikuwa nzuri sana kwenye msimu wa 6. Na Neema akasema, sikieni jamani, unajua sisi tuko wanne, unajua amechagua mimi peke yangu, siwezi nikakubali kuondoka na huyu bwana kimya kimya. Nigeni mic, ikabit DJ Buffy, alafu nimwimbie huyu bwana. Na mbwembwe Neema. Haya.
Sasa tuende tukapate reaction, sawa, kutoka kwa hawa warembo. Umechagua mmoja na wao tuone wangapi watakuchagua, sawa?
Okay.
3, 2, 1.
2, 1. Wadudu wana nyevua nyevua.
Mtazamaji wa ST Bongo, Mr. Right namba 3 na wa mwisho tayari ameshafika hapa, tayari tumeona reactions za warembo. Kinachofuata sasa hivi ni profile yake ya kwanza ambayo atatutambulisha yeye ni nani. Pengine kuna baadhi ya watu ambao wanasubiri, kuna baadhi ya warembo hapa labda ambao wanasubiri kusikia kwanza.
Anatoka wapi? Mimi natabiri baada ya profile ya Mr. Right ya kwanza, warembo wengi watawasha taa.
Watawasha taa, eh?
Na nakwambia huyu leo ndo wa kwanza atavunja rekodi kupitia season hii ya 6, kupitia stage hii ya Hello Mr.
Kweli.
Right. Anaenda kuvunja rekodi leo.
Kweli kabisa.
Haya ni maua, lazima tuyamwagilie.
Lazima umwagilie. Sasa mwagilie ili ua lichanue, maana limenywea.
Matilda, nimefanya kila jitihada, alafu still mtu bado anakutumia message za matusi. Wewe kama ungekuwa mwanaume ungefanyaje? Nimehoja, nimevumilia mara ngapi?
Mpe mic, mpe mic tumsikie.
Ningevumilia kwa sababu ya mtoto.
Sasa huyo mtoto huyo anajua ninampenda mtoto kiasi gani, ndio maana kama alichokifanya akaondoka na mtoto. Na bado huko alipo natuma matumizi na ananitukana message nitakuta. Hata kutaka tukitoka nitakuonyesha message za matusi.
Naomba unionyeshe hapa hapa nione.
Simu imezima chaji.
Ikuaminisheje? Yani ili iweje?
Simu imezima chaji. Kwa kama unataka kuniambia hata naye kama upo hivyo basi nijue mapema, kama ndo kwamba staili kwamba hiyo unamtukana mtu ambaye unasema unampenda, ambaye anakudumia kwa kila hali na mali, bado tena unamtusi matusi mengi, sio sahihi.
Kiukweli nilikupenda, nilitamani nikuite chérie, mon amour, mon ange, je t'aime. Ila naogopea nafsi yangu isiumie. Kwanza mtoto angali chini miezi 8, sijui miezi 9 mnasema? Miezi 9, na nina uhakika utarudishana na mke wako. Kwa hiyo mimi katika maisha yangu kitu naombaga Mungu, nataka mwanaume wangu sio mwanaume wetu.
Huko msemo wa Kiswahili wanasema ukibisha hodi mara nyingi mlango wa mbele wakawa hawajafungua, jaribu kuzunguka nyuma. Ndio kimemtokea huyu bibi anaitwa Lituli kwenye msimu wa 6, alibisha hodi sana kufunguliwa. Episodi kadhaa nyuma aliwahi kumpenda bwana na huyo bwana kuchaguliwa na mtu yoyote ule. Ikafika hapa kwamba aweze kubebwa na huyu jamaa, jamaa akamwangalia Litu akasema hapana, siwezi kuchagua. Litu kabidi arudi kwenye podium, aibu lakini hakuona so, akajaribu tena baadaye na hatimaye huyu bwana akaweza kumchagua Lituli na wakaanza maisha pamoja. Na nakuhakikishia likizo hii ya Christmas mwaka mpya, naamini wako mahali sasa hivi wanakula vitu vyao, sijui ni wapi, huenda ni Ibiza Spain. Lakini nataka nikurudishe kwanza kwenye hii episode jinsi ambavyo waliweza kuwashiana taa toka mwanzo na baadaye akaweza kuchukuana. Uone jinsi ambavyo Litu ni mtu haswa, na huyu jamaa pia ameweza kubahatika na hatimaye kwenye photo booth, hatimaye pia kwenye live booth.
Kushoto kwako huyo ni chaguo lako ulivyokuja hapa.
Yeah.
Unabaki na nani kati yao?
Labda niongee kitu kimoja, siku zote kinachotufanya katika mapenzi tufeli watu wengi ni kuchagua vile ambavyo hatuviweza alafu havitutaki, tukavilazimisha vitutake, alafu vikaja kutuumiza baadaye.
Okay.
Hicho ndio kitu kinachotufelisha sisi katika mapenzi.
Kwa hiyo
nadhani kwa huyo ambaye alikubali kupambana na mimi mpaka dakika hii, penda naye.
Piga makofi mengi tafadhali.
Makofi kwa Lituli. Naomba ninyanyuke.
Masha Chapala.
Dada huyo ameolewa.
Shoga yangu
Dada huyo
anaolewa.
Mali kashatolewa. Mali Hebu ngoja nikukumbatie mara moja, maana sitakuona tena, nitakumisi jamani.
Mbona kama analia?
Umepitia mapito magumu. Usilie Lituli. Hakika Mungu yuko mahali yetu. Mungu asante kwa zawadi hii ya Lituli. Mungu asante kwa kumleta Mr. Light kwa ajili ya Lituli. Lituli ni mwanamke ambaye alikuwa na maono lini atapata mwenzake. Lakini Mungu leo umetenda miujiza mbele ya stage ya Mr. Light. Tunakuomba kwa kibali cha kutosha katika maisha yao mapya. Tunaomba, tunaamini kwa sababu hakuna anayepaswa kuomba zaidi yako. Wewe ushindwi na jambo. Baba nenda kawabariki. Baba nenda kawatakase. Baba nenda kaonyeshe ukuu wako.
Amen.
Ninaomba haya na kushukuru katika jina lako kwa kusema amen.
Amen.
Amina.
Msimu wa sita tuko na Daktari Kumbuka. Jamaa anazungumza sana, anaongea. Sasa wakati namfahamu Kumbuka, nilidhani hakuna binadamu ambaye anaweza kumfikia hata robo Kumbuka. Guess what? Chuma hiki hapa kinaitwa Ivan. Jamaa huenda anaongea huyo Kumbuka mwenyewe akasome. Na kama tungemjua huenda angekuwa ni host wa msimu wa sita wa Mr. Right. Usisikie vibaya Kumbuka, nimedhani tu na kufikiria. Jamaa anaitwa Ivan bana, aliweza kuja warembo 12 wakimtazama, wakahisi kwamba huenda jamaa ataogopa, atazungumza kidogo au labda ataona so. Jamaa hakuona so bana, alimchamba kila mdada ambaye alikuja kwenye laini yake bila kujali kwamba mwishoni inabidi mmoja aweze kuondoka naye. Chuma hiki hapa Ivan.
Excuse me.
Hebu irudie tena maana sijakusikia vizuri. Excuse me au excuse me?
Excuse me.
Excuse me.
Can't touch.
Yaani inaonekana hata shule wewe hujaenda.
Kubwa makubwa makubwa, Mungu wangu. Nikae upande huu.
Yaani mimi nakusalimia wewe nikupe heshima.
Hali akaa huko. Ya.
Unaleta nyodo.
Alikwambia sina heshima nani?
Hali ya mimi sipo.
Wewe unaonekana hata nyumbani kwenu hujafunzwa.
Nimefunzwa nikafundika.
Ai bibi we, mwana kwenda huko.
Makubwa.
Alafu na wewe nani unaitwa?
Awe.
Jina la kizungu, alafu kizungu chenyewe hujui. Hem, toka hapa mbele nikusaminishe kwanza.
Kwani hali amekuwa aje leo? Mbona mageni hawa?
Wewe unaonekana kwanza kama sio wabuza.
Wewe ngoja.
Kama sio wabuza kwa Mpalange, basi pale Magomeni wanapojiuza wewe.
Ali anaumwa jino. Ali anaumwa jino ghafla, jino ghafla. Haya, nasema mimi na mdomo na haya kazi imeingia hiyo. Kazi hiyo.
Mr. Right.
Hapa sasa, hebu msalimie bwana kaka, usije na mimi ukanisukutua, salimie. Maana nimetia bwanga hapa pekale. Sasa hizo. Karibu bwana, simama hapa, simama kaka.
Salama.
Kweli mtu cha jini leo kapata chano. Haya, msikilize yule dada, karibu sana.
Mr. Right. Mambo.
Safi.
Uko poa?
Niko bie kama msumali kabisa.
Uko salama kabisa.
Swadakta kabisa.
Hakuna mtu amekukera kabisa.
Labda hii ni keli ya hewa.
Ikukera hali ya hewa.
Haya.
Ikinyesha mvua. Nitaenda kulala mapema, lakini kama jua lawaka nitazurura mpaka kuna kucha.
Sasa Ivan kavuruga kila mtu kiukweli, ni ngumu kuweza kuchaguliwa, taa zikazimwa kabisa. Chance moja huwaga inatoka ni kuangalia golden girl wako ni nani. Guess what? Golden girl wa jamaa ambaye alimchagua mara ya kwanza tu anaitwa Agnes. Agnes ndo mtu alichambua zaidi na huyu jamaa. Jamaa licha kwamba anajua huyu bibie ni golden girl wake, labda aweze kumuonea so kidogo, alimpasha habari Maria za kutosha, alafu mwishoni kumbe ndo mtu ambaye amempenda. Wewe kama ungekuwa Agnes tafadhali, kama ni mdada lakini ungekubali huyu jamaa ale kuchamba muda si mrefu hapa? Agnes naye akasema no, siwezi kuondoka na mtu ambaye anaongea unizidi mimi.
Yes.
Nani?
Agnes upo mama? Agnes, kama Agnes yupo jamani.
Ni Agnes.
Jamani Agnes.
Agnes.
Agnes huyu alianza kuchambana.
Huyo huyo.
Agnes.
Huyo huyo. Amesema alisema ndo kama sukari yake, si ndio eh? Maneno yako yalikuwa ni maneno gani?
Ndio huyo.
Aswa.
Sasa huyu mbona umeingia ukaanza kumchamba?
Sasa anakataa salamu vipi? Inaanzaje kwa mfano?
Hali unayo leo.
Agnes, sogea mbele.
Unalo bibi limekuganda
Ana melemeta, ana
Twende.
makubwa.
melemeta, ana melemeta, ana melemeta.
Aya. Aya.
Agnes anawaka waka.
Njoo basi na wewe hapa Mr. Right. Sasa Mr. Right, mimi ngoja kwanza nikupe ushauri.
Mfunde mfunde kidogo, mfunde.
Sawa? Hawa wadada ni vizaazaa. Vizaazaa, unavijua vizaazaa?
Toba la ilala.
Sasa huyu bidada kama unavyomuona alivyompole, yuko hivyo hivyo. Hanaga heka heka na wala hana shida.
Na ana shida.
Na ukifanikiwa kumpata huyu dada utakuwa umeokota kweli.
Kwa kama like.
Dodo chini ya mpela.
Sijui umenielewa?
Sawa.
Sasa ule mdomo ule ya kama
Mdogo wangu wakubwa nasema ukitaka cha uvunguni Sharti uiname. Kweli umenifurahisha.
Nenda naye kama alivyo.
Sawa.
Mpole mtoto wa watu.
Lete swaga.
Usianze kumletea maneno hata kuelewa.
Usifanye tena kama unaunga vitunguu kwenye pilau, ongea naye taratibu.
Haya, uwanja wako. Chance, ngoja tukae huko.
Agnes. Agnes. Smile basi kidogo. Eh? Uchekaji wewe, umependeza. Kwanza unajua ni mzuri. Eh? Yaani nikikuangalia nje na kwa golden girl. Yaani wewe ni mtu smart, unaonekana una mambo mengi by the way. Lakini pia natural, nimeipenda natural yako, alafu una macho fulani hata mbinguni hakuna.
Mama.
Kitu cha mwisho kabisa ninachoweza kukwambia ni kuangalia kwanza unyayo katikati mpaka kichwani, una vitu hivi, yani una T tatu. Una T titi, T tumbo na T tako.
Agnes.
Kwa hiyo
Hatuwezi kuachana leo, umenishtukiza.
kwa usiku wa leo, please, please,
Agnes.
Jamani.
Agnes, nenda wewe, kuna chumba kimoja na condition huko.
please.
Madale Agnes barabarani tu.
Awe yaliyopita yote si ndwele, yani
Na mimi namchangia mdogo wangu Agnes, mstiri mdogo wangu. Agnes, chonde chonde mama. Unapomwona huyu mdomo wake kama mie. Ukimzalilisha huyu umenizalilisha mie kaka yake.
aswa.
Na kuomba mwangalie mdogo wangu kwa jicho la tatu. Kama shida basi maji ya kunde. Vipo vitu vya kumspoil angalau atatakata huyu, hata wengine hawakuwa hivi.
Jamani.
Agnes. Eh? Najua mdogo wangu wa ili chafu mweusi kama usiku wa balaa, lakini utamstiri hivyo hivyo. Kuna vitu vile mang'aa. Unaona vizuri? Unampa kikopo asubuhi, mchana, jioni kama dozi. Anabadilika. Asiwe sana kama wewe. Kila ugo hata picha ana edit asije akapata usumbufu. Huyu anakuwa mzuri dadangu. Chagua nasi upata koroma. Kijana wa watu. Agnes namuombea kwa sababu kaka yake. Ana milioni 2 mwezi. Anapika mapilau Agnes. Akibaki huko naitoa nyumbani. Makuku mama firigisi, shingo. Eh? Kwa watu. Unaona vizuri? Agnes, mtoto wa watu. Bado kibanda kipo, sio kama mnaenda kupanga Agnes. Mtalalamika labda nyumba ina umeme.
Basi mwachie.
Ina umeme. Ina umeme? Ah.
Kumbuka, haya.
Na nilikuwa na
Agnes, una lolote? Mpatie mic.
Kiukweli sijamkubalia kwa sababu cha kwanza nimeona kwamba ni mtu ambaye ni mbinafsi, mchoyo, na pili kutokana hata na rangi yake sijamuelewa. Mimi nachotaka sio kwamba nimtafutie sijui vipodozi sijui nini, nataka mtakaye zaa naye watoto kidogo yeye na rangi rangi.
Mungu wangu.
Kwao ikikosea tu njia wamempata baba yao, kwao haitowezekana.
Mama.
Na pili mdomo, yani mimi ni mwepesi sana wa hasira, mdomo utamkosea vitu vingi. Kwao
Okay, kwa hiyo hapana.
hapana.
Kwenye upande wa best drama za msimu wa 6 iko hii pia itushangaza. Mr. Right kwenye stage kaitwa tayari, kaja cha kushangaza ameingia tu. Kushoto kwako na mdada anaitwa Tris, ndo iko podium yake kushoto tu hapa. Sio kama wanafahamiana, zikaanza salamu pale, hug, lakini pia zile ishara kwamba wanafahamiana kitambo zikatokea pia. Wait, what?
Asante.
Jamani.
Kweli mtu sio nyama.
Nyie makubwa haya.
Dada mkavu huyu.
Sasa baadaye akaja kufahamu kwamba hawa wawili kumbe ni wapenzi bana, yani ma ex. So walipokuja hapa akapata ile feeling ya kwamba huyu mimi namjua tayari, sasa kumbe ni ex wake. Sasa imagine kama utakutana na ex wako sehemu ambayo wewe unatafuta mtu mwingine wa maisha yako, utamkumbuka kinamna hii ama hutamani watu waweze kumjua kwamba yule ni mtu wako? Wengi watu tunafanya hivyo, kutana na ex wako unamkaushia kwamba bana, hebu act kama hatufahamiani. Lakini Tris akasema hapana, aliwahi kuwa ex wangu, sina ugomvi naye vile, kwanza nifahamiane naye kisalamu. Sasa hii itaathiri watu wengine kwenye podium ama itakuwa poa tu? Hivi ndivyo ambavyo ilikuwa.
Bro, unamfahamu ule?
Yes, namfahamu.
Umeona balaa hiyo?
Eh?
Ah.
Yes.
I knew it.
Basi. Sasa inauma mbaya zaidi kama ambayo anaenda kutajwa sio wewe.
Ngoja kwanza, unamfahamu vipi?
Kuna uwezekano alikuwa shemeji yake. Hebu tuambie unamfahamiana vipi?
Mahusiano yenu?
Alishakuwa ex wangu.
Makubwa. Mlango Siuoni.
Usione so.
Kawaida Mr. Right kwenye stage unapewa mic backstage uje uweze kuingia nao uweze kupiga story na watu hao, lakini huyu wa msimu huu wa sita aliweza kushangaza, alikuja bila mic, ikabidi tuweze kupanic pale, mbona hajapewa mic Jacobo vipi? Lakini kumbe nyuma bwana kuna pacha wake, hawa wako wawili wanafanana kinoma bana, ilishangaza pale, ikabidi aweze kuoja hali ya vipi, yeye ni seti. Kumbuka notani wake akasema hawezi kuwa seti kwa sababu hawezi kuwa hotpots. Iliweza kuenjoyisha sana msimu wa sita wa Mr. Right, mapacha bana kwa mara ya kwanza.
Makofi. Hey.
Hey, Mr.
Yes.
Right.
Aha.
Hey.
Makofi kwake, makofi kwake tafadhali. Sasa mic yake iko wapi mliochukua?
Simpatie shida, nitampa mimi.
Amechukua mic hapa.
Aje na
Niamini leo hii sitamani mwingine tena.
Oya. Hi?
aha.
Kazi zangu mishe mishe,
Hey.
Ah.
nitarudi nyumbani mapema.
Tumevurugwa.
Leo.
Unaponipa baby, sitoka nikumize, na zile raha unazonipa wewe, napenda unavokata na kunipa taratibu.
Hello.
Mimi halo, mambo vipi? Kama kawa.
Mwanangu kimeshuka.
Sasa mbona kama vile Garabii, mbona kama vile naona kama sielewi.
Jamani.
Naona kama mtu na kivuli chake.
Eh?
Eh? Naona akatangulia mtu kimekuja kivuli, sijui aliyotangulia ndo kivuli, aliyofuata ndo mtu.
Ndo hadi vitambaa, hata kama kivuli ndo hadi vitambaa.
Mpaka kitambaa ise. Mpaka zile nywele zilivyoachia achia kule juu hivyo hivyo.
Labda nimpime kama kweli na moyo, wewe fanya.
Mpaka bracelet ya bendera ya Tanzania.
Eh?
Kila kitu.
Ah.
Mnafuga ndevu sawa?
Hi.
Eh?
Bwana.
Hali usiende kuuliza na vingine.
Kwa hiyo sasa tumekaribisha Mr. Right number 1 ama Mr. Right number 1.
Eti ngoja kwanza niulize swali. Nyie mnakuja kama set ya moja.
Seti kwani hotpot?
Ngoja, lazima niulize, sawa? Sisi hapa tuko tunategemea Mr. Right mmoja, lakini wamekuja wao wawili, ndio tutakujua yani ni set moja.
Yaani ni wote wako single ama mmoja akamsindikiza mwenzake.
Yani wote ni mmoja ama wamesindikizana.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello Mr. Right Season 6.